Tunakumbuka kwamba meneja wake Founder TZ ambaye ni anaitwa Z Sound aliweza kusema kuwa kwamba Founder TZ yuko mbioni kuachia ngoma mpya. Sasa ngoma hiyo bado hajaiweka wazi meneja wake, kwa sababu aliweza kufanya mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari pale Nyarugusu Kigoma, baada ya kurudi pale na kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya Founder TZ na mwendelezo wake mzima na management yake imeweza kuweka wazi. Sasa Z Sound alisema kwamba Founder ataachia ngoma mpya hivi karibuni na taratibu za kuweza kukamilisha kuandaa nyimbo hiyo zimekwisha kamilika na kinachosubiriwa tu ni branding kuweza kufanyika, yani promotion kuweza kuanza promotion ya hivi karibuni. Na Z Sound alinukuliwa akisema kuwa promotion itaanza mapema wiki ijayo, yani Jumatatu ya siku mbili zinazofuata. Na mashabiki wengi wamekuwa wakitega masikio na macho yao kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani nyimbo hiyo itakwenda kuhusika kwenye masuala ya promotion, kwa sababu watu wengi wanakubali uwezo wa Founder TZ, kipaji chake na vile ambavyo wanapenda kumuona akiwa anaimba kwa hisia kubwa sana, kama ambavyo kwenye nyimbo ya Msukule na Nitatokaje Founder mwenyewe alivyoweza kuimba mule ndani. Kwa kweli ni kitu kikubwa kwa Founder TZ kuweza kuona anaachia nyimbo, kwa sababu mashabiki wake wa muziki wanapenda kuona Founder TZ anaachia nyimbo back to back, yani hatua kwa hatua kwa haraka iwezekanavyo, na ndivyo ambavyo walivyotarajia kwa muda mrefu zaidi. Baada ya kuona kazi zake mbili zimeweza kuachiwa, basi kuna kazi nyingine ya Founder TZ ambayo inakuja hivi karibuni. Na hivi sasa Founder TZ anaendelea na maandalizi yake ya EP ambayo katika ngoma nne, ngoma mbili anafanya kwa S2Kizzy, na S2Kizzy mwenyewe aliweza kusema kuwa kwamba anampatia ofa ya nyimbo moja bure, na licha ya kupewa nyimbo hiyo bure kwa S2Kizzy, lakini kazi zingine ambazo zimebakia pia anamalizia kwa producer Iolizer, ikiwa ni maagizo ya Babu Tale baada ya kuona kipaji hiki pale Nyarugusu na kuamua kukishika mkono kwa namna moja ama nyingine. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakisapoti hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa Founder TZ, kumuona anafika katika sehemu kubwa zaidi, na moja ya ndoto zake ni kuwa na brand kama Diamond Platnumz ambaye kwa sasa tunafahamu ni msanii mkubwa ndani na nje ya Afrika. Hii ni ZTV. Kwa umuhimu kabisa wa taarifa zetu, basi tunakuomba uweze kusubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.